Jeshi la Polisi mkoani hapa tumepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana wawili wakiwa na pikipiki na kumpora mwanamke mmoja vitu alivyokuwa navyo maeneo ya Burka Kisongo jijini Arusha. Baada ya taarifa hiyo, mara moja tulianza uchunguzi na kuwatambua wahusika wa tukio hilo, ambapo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Jamali Idi Ramadhani. Huyu ni mkazi wa Ngusero hapa jijini Arusha. Jitihada za kuwatafuta watuhumiwa wengine zinaendelea ili kuhakikisha wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi mkoani hapa tunaendelea kushukuru wananchi kwa taarifa zao za kuzuia uhalifu na wahalifu na kufichua uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.